Ya leo. Karibu sana.
Asante sana Gadiel. Kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza kunisikia ama kusikia sauti hii, mimi naitwa Dr. J.
Okay.
Ni mwanasaikolojia lakini pia ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi.
Okay.
Ninapatikana hapa Mbalizi ZZK karibu na benki ya NMB Usongwe.
Okay.
Ninajihusisha na masuala ya ushauri nasaha kwa wanandoa na kwa watu wote ambao wako kwenye mahusiano.
Okay.
Lakini pia ninajishughulisha na masuala ya kitchen party kwa mabibi harusi na mabwana harusi na wale wote ambao wanahitaji kushereheshewa harusi zao, wanahitaji kusimamia harusi zao, sasa katika masuala ya kitchen party. Dr. J pia ninahusika. Kwa hiyo kama unanisikiliza hii, una harusi yako, wewe ni bwana, wewe ni mwanamke unatarajia kufunga harusi hapo kwa baadaye, unaweza ukanipigia simu pia tukafanya mawasiliano, ukaweka booking yako mapema kabisa.
Okay. Okay.
Leo ni Jumanne nyingine tena, Gadiel, Mwenyezi Mungu ameweza kutupa baraka wa kipekee wa kuweza kufika siku ya leo.
Yes.
Kila wiki tuna mada tofauti tofauti ambazo zinakwenda kutubadilisha katika maisha yetu ya kimahusiano.
Yes. Okay.
Yaani ukiwa ndani ya bahari unakutana na vitu vingi sana Gadiel.
Ya, ni kweli.
Yaani bahari ya Huba hapa ndiyo mahaba yote unayapata hapa.
Maupendo kama yote.
Yaani haiwezekani ukawa katika bahari ya Huba alafu ukawa ni mtu wa kulegalega kwenye mapenzi, wa kusuasua kwenye mapenzi, unalialia kila siku, hauna msimamo kama mada yetu inavyoongelea leo.
Yes. Okay.
Kwa hiyo wale wote ambao wamechagua usiku wa leo kuingia katika hii bahari niwakaribishe. Yaani hapa ndiyo mahala sahihi.
Hapa ndo penyewe.
Hapa ndipo penyewe.
Okay.
Kwa hiyo nichukue fursa hii kukaribisha, kama wewe ni mwanamke umewasha redio yako sasa hivi, uko karibu na mume wako, hebu muamshe. Ombe, tunaomba tusikilize wote kwa pamoja hichi kipindi.
Yes.
Lakini pia kama wewe ni mwanaume pia umewasha redio yako sasa hivi, muamshe mke wako, mwambie naomba tusikilize hichi kipindi kwa pamoja.
Okay.
Itakwenda kutusaidia katika maisha yetu ya kimahusiano, katika ndoa yetu, kwa namna moja ama nyingine.
Okay.
Kwa hiyo nichukue fursa hii kuweza kuwakaribisha wote wadau wetu wa Bahari ya Huba na wale wadau wote wa Dr. J kama Dr. J.
Yes.
Mada yetu ya leo inasema msimamo wa kimapenzi.
Okay.
Msimamo wa kimapenzi. Kwa nini Jumanne ya leo nimechagua mada kama hii Gadiel?
Okay.
Tumekuwa tunaongelea vitu tofauti tofauti. Wiki iliyopita tulikuwa tuna mada nzito hapa kidogo katika masuala ya usaliti.
Yeah, ndio.
Nimepata maswali mengi sana, nimepata simu nyingi sana, na hata nilivyoiweka kwenye channel yangu ya YouTube, na penyewe pia kuna baadhi ya watu watatu kama wanne na penyewe wamenitafuta pia.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni Bahari ya Huba kwa kweli tuna vitu vingi ambavyo tunaviongelea, lakini vinagusa maisha ya watu kwa ujumla sana. Sasa leo nataka tuongelee msimamo wa kimapenzi.
Okay.
Ulishawahi kulisikia hili neno kwamba wewe unaonekana hauna msimamo, wewe unaonekana mke wako anakupelekesha, wewe unaonekana mume wako anakupelekesha? Kauli kama hizi zimekuwa zikisambaa sana kwa watu baadhi na kwa watu wengi.
Ya, sana tu.
Sasa leo nataka tuliongelee hili swala kimapana zaidi.
Okay.
Ukiangalia uhalisia wa mapenzi kama mapenzi Gadiel. Yaani tumeumbiwa mapenzi, Mungu ametupa mapenzi ili tuyafurahie. Kwa mujibu wa maandiko matakatifu tunaambiwa kwamba mwanamke ni msaidizi wa mwanaume.
Okay.
Lakini leo hii inakuwaje sasa huyu mwanamke badala ya kuwa msaidizi anakuwa ni kichomi kwa huyu mwanaume, anakuwa ni sehemu ya maumivu kwa huyu mwanaume, anakuwa ni sehemu ya kumfanya huyu mwanaume akose furaha, akose amani. Kwa hiyo uhalisia wa mapenzi, mapenzi yameumbwa kwa ajili ya kufurahia, kuenjoy.
Yes.
Yaani unatakiwa umfurahie mke wako, mfurahie mume wako.
Yes.
Ukiona kabisa hufurahii mapenzi na mwenza wako, jua kuna tatizo sehemu fulani, jua kuna shida sehemu fulani.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo mapenzi yanajumlisha vitu vingi sana. Ukiona kwa namna moja ama nyingine ndoa yako haiendi vizuri, mahusiano yako haiendi vizuri, lazima kutakuwa kuna shida sehemu fulani.
Okay.
Kuna uwezekano usiku wa leo mara baada ya kuwa nimemaliza mada hii, Utakuwa umepata jibu hata wewe mwenyewe pia uko kwenye kundi gani.
Okay.
Lakini tukija kwenye vitu vile ambavyo vinaharibu sasa uhalisia, kwamba penzi badala ya kuwa yenye furaha inakuwa shubiri. Yaani inakuwa sasa sio kufurahia tena, inakuwa ni vilio kila siku, inakuwa ni manyanyaso kila siku, inakuwa ni mateso kila siku.
Yes.
Ile raha ya ndoa hauioni tena, raha ya mahusiano hauioni tena. Vitu kama hivyo vinatokea sana katika mahusiano, Gadiel.
Okay. Yes.
Sasa ni vitu gani ambavyo vinakwenda vinavyoharibu uhalisia wa penzi? Kama vile Mwenyezi Mungu alivyoumba ndoa, kwamba ndoa iwe ni yenye furaha na iheshimiwa na watu wote, mahusiano yawe yenye furaha pia.
Okay.
Cha kwanza ni hulka. Yaani hulka kitaalamu tunasema ni zile tabia za ndani alizonazo mtu, kwamba tabia ya mtu alionayo ndani yake tokana pia na jamii pia aliyokulia, nitakwenda kuiongelea pia huko mbele ya safari. Cha kwanza hiyo ni hulka ambayo amezaliwa nayo mtu.
Okay.
Yaani kila mtu ana hulka yake, Gadiel.
Yes.
Ya, kwa mfano kuna mtu ameumbwa yeye ni mtu wa hasira.
Okay.
Kwa hiyo hulka kama hii inamfanya yeye kujiona ni mtu mwenye hasira sana.
Okay.
Niko katika tunasema niko katika tiba ya kisaikolojia. Dada mmoja namfanyia tunaita psychoanalysis.
Okay.
Ninamfanyia tiba katika swala la hasira.
Okay.
Huyu dada yuko Moshi, lakini najaribu kumfanyia tiba kwa njia ya simu, na nina kama hii ni wiki ya pili sasa. Kuna vitu vingi sana ambavyo amekuwa havijui. Hasira imempelekea kupoteza wachumba kama wawili.
Okay.
Ya hasira imemfanya kupoteza baadhi ya watu muhimu sana waliokuwa katika maisha yake, marafiki na nini. Kwa hiyo hasira hii mwisho wa siku inakuja kumharibia hata katika masuala ya uchumi. Hasira hii leo hii imemfanya atamani tena kuingia katika mahusiano. Kwa hiyo nikaja kugundua kwamba kumbe ni shida na yenyewe pia hii. Nikamwambia unatakiwa upate tiba katika hili. Ili kidogo kidogo hii inabidi upone kwanza katika hii sekta.
Okay. Okay.
Ukishapona katika swala namna gani ya kuweza kukabiliana na hasira, ndipo utakapoangalia pia namna gani sasa ya kuweza kuchukua hatua nyingine, kama ni kuanzisha mahusiano ama kama ni kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo huyu dada toka Moshi namsaidia kwa namna moja ama nyingine, na namshukuru Mungu anaelekea sehemu nzuri ambayo naona kabisa kidogo kidogo anaanza kuelewa, anaanza kuona kabisa kwamba kweli kuna vitu vilikuwa anavifanya na alikuwa haendi sawa. Kwa hiyo hulka ile ya mtu, kwa mfano mtu kama tukimwongelea huyu dada, ni mtu ambaye aliyekuwa na hasira sana, lakini pia ni mtu ambaye pia amekutana na maumivu mengi ya kimapenzi, ametendwa sana na wanaume wawili watatu. Kwa hiyo vitu kama hivyo vimekuja kumfanya huyu mtu akawa na hasira. Ile hasira dakika ya mwisho imezalishwa, imekuwa sasa ndiyo tabia yake.
Okay.
Yaani ni mtu ambaye kitu fulani anapaniki sana kwa kitu kidogo sana.
Yes.
Kwa hiyo ni hulka, usipokuwa makini pia ni sehemu pia ambayo inaweza ikaathiri kwa namna moja ama nyingine na ikaharibu ule uhalisia wa mapenzi ama uhalisia wa penzi jinsi ilivyo.
Okay.
Penzi linatoka katika hali ya furaha linaingia katika hali ya shubiri. Kitu kingine kinachoharibu uhalisia wa mapenzi ama mapenzi ni mazingira.
Okay.
Mazingira yanayokulia mtu. Kwa mfano sisi kwetu Musoma, Gadiel, sisi ni watu ambao tunajulikana ni wakorofi sana.
Ndio.
Tunapigana sana, ni watu ambao tuna hasira kali. Ni watu ambao ukileta utani kidogo basi lazima ni unatembea na kisu mfukoni. Yaani kwa hiyo watu wa Musoma tuna hulka hiyo, Gadiel.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mimi lakini ninamshukuru kwa neema ya Mungu mimi sijakulia Musoma nyumbani kwetu, ila nimekulia Shinyanga kwa Wasukuma. Watu wengi wanajua mimi ni Msukuma, lakini mimi nimekulia tu kwa Wasukuma. Upande wa mama ni Msukuma, baba yangu ni mtu wa Musoma, baba yangu ni Mjita. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mazingira pia yanaweza akamfanya mtu akabadilika anapotoka na kwenda kuishi katika mazingira tofauti na yale mazingira yako ameyazoea.
Kwa namna moja ama nyingine inaweza ikamfanya mtu akajikuta labda ni mtu ambaye ni mbabe sana. Lakini huyu mtu hakuwa na ile tabia, ila mazingira yale aliyokwenda amekulia kule amembadilisha.
Okay.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine Wasukuma ni watu ambao wana busara na hekima sana, na kwa hiyo nahisi hata mimi mwenyewe pia nimeathiriwa na mazingira niliyokulia ya Wasukuma. Wasukuma wengi ni wapole, wana hekima, wana heshima, wana upendo wa hali ya juu. Kwa vitu kama hivyo vinaweza vikamuathiri mtu sana katika upande wa makuzi pia. Kwa hiyo akajikuta pia kuathirika kwake kama kutaathirika kwa njia ambayo ni mbaya, vinakwenda pia kuharibu ule uhalisia wa mahusiano.
Okay.
Mtu mmoja akawa anasema, nyie watu wa Musoma hata swala la kumwandaa mwanamke hamjui, ni muda mwingi mnaamrisha tu lala huko, sijui panua miguu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo akawa anaongelea huka yetu sisi watu wa Musoma tulivyo, kabila la watu wa Jita, Wakurya, ni watu ambao wenye hasira hasira, atamwamrisha mwanamke atafanya hivi. Nikamwambia nikuwe, akamwambia daktari, inakuwaje wewe ni mtu wa Musoma alafu unaongelea mapenzi kiundani, unaonekana hauna tabia hata za kwenu. Kwa hiyo jibu langu likawa ni moja tu kwamba mazingira. Kwa hiyo mazingira muda mwingine yanaweza yakakubadilisha kwa namna moja ama nyingine, ukatoka kuwa mtu ambaye ulikuwa ni mtu mzuri ukawa mtu mbaya kutokana na nini? Kutokana na mazingira, Gadiel. Ya, lakini pia sehemu nyingine ni mila na desturi zetu. Yani mila na desturi zetu. Kwa mfano sisi pia, nikichukulia mfano pia, si tu katika upande wa watu wa Musoma, Wajaruo ama Wakurya, lakini hata katika upande wa Wasukuma, sehemu hii ambayo sasa nimekulia mimi yatokea nikiwa mdogo, Gadiel. Nimekulia kule katika mazingira ya kule, ni kosa mwanamke kumfokea mwanaume. Ni kosa mwanamke kumpandishia sauti mwanaume.
Okay.
Ni kosa mwanamke kumpa maji mwanaume akiwa amesimama, yaani unatakiwa umpe maji mwanaume ukiwa umepiga magoti. Ni moja ya taratibu za Kisukuma, si tu kumpa maji, hata unatakiwa umpe maji mume wako ama mtu mgeni yoyote ukiwa umepiga magoti. Na usipofanya hivyo unahesabika wewe katika jamii ile ya Wasukuma kwamba wewe ni mwanamke ama ni binti ambaye huna adabu.
Okay.
Na inaweza ikawa ni ngumu sana kwako pia kuweza kupata mchumba hata wa kukuoa.
Okay.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, mila zetu na desturi zetu pia zinatuathiri. Inaweza ikakuathiri ukawa mtu mbaya, lakini pia inaweza ikakuathiri ukawa ni mtu ambaye ni mkorofi, mtu mbaya, ukaleta shida kwenye jamii ambayo inayokuzunguka.
Okay.
Sasa twende kwenye main topic yetu ya leo.
Okay.
Katika hivi vitu sasa ambavyo nimeviongelea, msimamo wa kimapenzi unakujaje hapa, Gadiel? Sasa unakutana na huyu mtu ambaye tayari ameshaathirika na mazingira ambayo aliyokulia na mila na desturi za kwao, inakuwa ni changamoto kiasi fulani.
Okay.
Kwa mfano wenzetu wa kabila la Kinyakyusa tunaona kwamba ni kabila ambalo wengi sana wanapenda kunyenyekewa, Gadiel.
Yes.
Sasa ni moja ya mila na desturi za Wanyakyusa, sio kwamba ni makosa, yani ndio utaratibu wao, ni mila zao na desturi zao. Ndio maana nimetangulia kusema kwamba kila kabila, kila koo ina utaratibu zake na mila zake. Sasa ukikuta mwanaume tayari ambaye ameshaasiliwa na mila hii na desturi hii, kwa namna moja ama nyingine kuweza kumbadilisha huyu mwanaume ni process ambayo inaweza ikaanza kidogo kidogo. Sasa kwa nini nimesema, nimeleta neno, nimeleta mada yetu tunasema kwamba uwe na msimamo? Ninamaanisha nini? Kwa mfano, umepata mwanaume ambaye ni mkatili, mwanaume ambaye anatumia lugha kali, lugha zenye dharau, lugha za kukukashfu, lugha ya kukudhalilisha. Sasa usipokuwa na msimamo, Waswahili wanasema unaweza ukajikuta ukawa bendera fuata upepo.
Okay.
Nakumbuka niliwahi kuwa na rafiki yangu mmoja. Huyu rafiki yangu dakika sasa hivi nasikia anamalizia masomo ya upadri, muda sio mrefu anaweza akawa padri wa kanisa fulani sehemu fulani huko Mwanza.
Okay.
Huyu rafiki yangu tokea nature yake, tokea nakumbuka tukiwa kidato cha kwanza, yeye ni mtu ambaye ni mpole.
Yaani yeye amezaliwa hivyo Gadiel. Tokea tuko kidato cha kwanza ni mpole, unaweza ukampiga hata kibao hawezi kurudishia. Ni wale watu ambao ni wapole paka wamepitiliza.
Wamepitiliza, yes.
Yeah. Kwa hiyo dakika ya mwisho paka hata amemaliza chuo, wazazi wakaona hapana, huyu sehemu ya kukimbilia hasa anatakiwa bora aende akasomee upadri.
Okay.
Kutokana na huka yake jinsi alivyo, ni mtu mwenye huruma, ni mtu ambaye hajui kutukana mtu, ni mtu ambaye hajui kumfokea mtu, yani yuko hivyo. Sasa pia nilishawahi kuwa na marafiki zangu pia baadhi ambao walikuwa ni wapole kutokana na hulka zao.
Okay.
Lakini marafiki zangu hao wapole wamejikuta wameingia kwenye mahusiano, wameingia kwenye ndoa. Mwanamke yule aliyeolewa na yule mwanaume, kwa sababu ya upole wa yule mwanaume, anatumia kama fursa ya kuanza kumsumbua yule mwanaume, ya kuanza kutaka yeye ndo achukue utawala, kwa sababu anaona kabisa moja kwa moja huyu mwanaume hana sauti.